Nataka tuwajalie Mwenyezi Mungu atujalie heri njema, atujalie na sada sudi, tuandae uchaguzi wetu utakao kuja kwa salama na amani bila mapigo. Twataka amani Zanzibar iwe uhuru na haki, isiwe kwa kila siku malumbano tu. Ukimaliza uchaguzi we hakuna tena binadamu hata mmoja kwa kuuliwa. Haki itendeke na haki iheshimike. Hii tume iwe huru, itende huru na uhaki. Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bana, leo hotuba ya leo nimeipokea vizuri, viongozi wameeleza vizuri kwamba sisi kama wanachama tumefurahika na ambavyo wametueleza wao. Sasa ililobakia ni utekelezaji kwa ambayo watu walikubaliana. Kwa hilo ndio linalotakiwa la msingi, ili tuendelee vizuri na amani yetu tulionayo. Kwa hiyo hakuna zaidi ya kwamba tukubaliane, ili tumekubaliana, tukubaliane kweli kweli kabisa, so masara masara.
Pokea kuwa ni nzuri sana na naipenda sana katika jimbo letu hili la Konde. Naipenda sana kuwa ni nzuri hotuba yetu ya leo.
Umeridhika na hatua kwamba mtashiriki tena kwenye uchaguzi,
Nimeridhika na hayo.
Tunapokea vizuri na kwa kweli imetuletea mori mpya.
maamuzi ya kushiriki uchaguzi?
Huko pale pale kama kawaida, ACT ndo mbele kwa mbele, haturudi nyuma.
Unadhani kwa maamuzi haya kama itabadilisha hali ya upepo kisiasa visiwani Pemba?
Tunahisi hivyo, na hali ya hewa umeiona hapa. Umeiona vizuri, watu wamerudi kama vile baba yupo.
Nimepokea nikiwa na matarajio makubwa, sababu lengo ni kupata haki. Bila kushiriki kwenye uchaguzi hatuwezi kupata haki. Asante.
Nimepokea kwa furaha kabisa na imenikita katika yale maudhui yaliyonikita katika moyo, na ni matarajio yetu kwamba viongozi wetu wana moyo wa dhati na lengo hasa ni kuifanya Zanzibar ing'are. Lakini pia naomba kwa upande wa pili wa wenzetu wa CCM basi wende hivyo, waingie moja kwa moja, sio kugatigati na kufanya mizengo. Hii ni Zanzibar na matarajio yetu ni kwamba ni yetu pamoja na tunataka maendeleo, si vinginevyo. Upinzani si uadui, upinzani ni kutimiza maendeleo. Asante sana.